Hello, karibu kwenye tetesi za soka barani Ulaya leo Jumanne tarehe 6 mwezi wa 4 mwaka 2021. Hii ni Mwananchi Digital, mimi naitwa Innocent Mashauri. Acha tuanze na wakala Mino Raiola. Yeye amekaa na tetesi kuhusu uhamisho wa mshambuliaji wa Borussia Dortmund Haaland. Iko hivyo, lakini mtendaji mkuu wa Borussia Dortmund Hans amesisitiza kuwa klabu yake inapanga msimu ujao na Haaland. Hata hivyo, amesema klabu hiyo itasikiliza ofa kwa ajili ya winga wa England Jadon Sancho. Kocha Pep Guardiola amesema Man City wanaweza kuamua kutumia zaidi ya pound milioni 100 na hii ni kwa ajili ya mchezaji mmoja siku za usoni, lakini ameendelea kuwa na kigugumizi juu ya tetesi kuhusu klabu yake kuhusishwa na Haaland. Barcelona itaendelea na mipango yake ya kumnada mchezaji huyo wa Norway baada ya kukutana na wawakilishi wake wiki iliyopita, lakini vyanzo katika klabu hiyo vinasema kuwa itakuwa vigumu sana kutekeleza azma yao. Kocha wa Real Madrid Zinedine Zidane amevunja ukimya kuhusu tetesi za uhamisho zinazomuhusisha mshambuliaji wa Misri na Liverpool Mohamed Salah mwenye umri wa miaka 28 kuhamia Bernabeu. Iko hivyo, lakini Villarreal wana matumaini ya kumsajili mlinzi Juan wa Tottenham msimu huu kwa mkataba wa kudumu kabisa kwa kiasi cha chini ya ada ya paundi milioni 13, na kwa sasa mchezaji huyo anacheza kwa mkopo katika klabu hiyo. Upande wa pili, mshambuliaji wa PSG Di Maria amesema itakuwa vizuri sana kucheza na Mwargentina mwenzake Lionel Messi wakati kukiwa na mashaka kuhusu mustakabali wake ndani ya Barcelona. Lakini mmiliki mwenza wa zamani wa Roma na mwenyekiti James Pallotta ameeleza shauku yake ya kununua klabu ya Premier akiitazama Newcastle United. Mshambuliaji wa Uswidi Zlatan Ibrahimovic yeye anajiandaa kusaini nyongeza mkataba wa mwaka mmoja na AC Milan, wakati Norwich City itamtunza raia wa Norway Alex. Chochote kile kuhusu mustakabali wake kiungo huyo mwenye umri wa miaka 35, Alex amekuwa Norwich tangu 2012 na mkataba wake unamalizika msimu wa joto. Hizi ni tetesi za soka barani Ulaya kupitia Mwananchi Digital. Mimi naitwa Innocent Mashauri.